Hey, watu wangu, hakuna kitu imechange sana hapa. Kwenye nilianzia video yangu ikaenda viral. Hapa hapa video yangu ya kwanza wengi wenyu yenye ilifanya munijue. Nilishoot hapa hapa. Nao sijui kama ni 1 year later ama 2 years later. Bado sijai hama ama kuenda mahali, niko hapa hapa. Watu wangu, boy wangu mmoja hayuko kwa hii state, ako state ingine. Sai ako kwa wheelchair. Ako kwa wheelchair man. Na ako about 4 years younger than me. Lakini huyu jamaa tulipatana a few years ago, maybe 15 years ago. Na huyu jamaa alichanuka mapema. Nakumbuka niking'ang'ana nikienda shule Wake Tech, Wake Community College, nikifanya mechanics. Nikifanya hiyo inaitwa Heavy Engines and Equipment. Nilikuwa nafanya hiyo degree. Yeye alisema, watu wangu, hizo lori utakuwa ukifix ni zangu, utakuwa ukinifixia na ninakulipa. Aliniambia hivyo. Na true to sikuwahi fix lori zake, lakini alienda up na kaa tatu aka within 5-6 years amebuy hata nyumba na anaenda kui pay off. Napata home amejipanga. Ai, jamaa wangu alikuwa ananiambia, we unalalia masikio, unaenda shule kufanya nini? Alikuwa anajua mi napenda kusoma, but alikuwa anajua niko anti school. But mi nilikuwa naenda kuprovia buda kuwa okay, ndio hii degree yako nimekupea, shika. Alikuwa naililia too much, too much. Nikampatia degree yake. Na mimi nikajaribu kuchapa hiyo job ikanishinda anyway. Ndio nikaingia mambo ya media. Huyu mse wangu success yake ilicome quickly. Sahi watu wangu, huyu mse ako kwa wheelchair. Na ameniallow nichape hii story, although amesema nisimuanike jina. So ni kitu moja, huyu mse wangu amesema nimpige warning safi sana, nimpige warning kali, sababu hii this is a lesson lazima nyi wote, madem, wanawake, wanaume, mashosho, lazima muilearn. Huyu msee ndio alisonga mbele sana, alisonga mbele sana na akatuacha na distance. Nakumbuka tulienda kumvisit manzia, akatuchomea mbuzi mbili na mrembo wake hapo. Shida yake alikuwa kugeuza geuza warembo, but hiyo time alikuwa na mrembo achibela fulani, alikuwa ameweza, yani alikuwa jabel fulani ameweza tu mbaya. Na watu walikuwa nampenda juu mabashment nini, alikuwa amejiweza. Mara kidogo ako Kenya amejenga kitu, mara kidogo nini. Manze akiona nimelegea legea hivi juu alikuwa na ni love sana, alikuwa na ni love sana juu nilimsaidia akiwa mniu huku US. Naona amenigonga hata 400, 500 saa zingine hivyo tu pap. Hii jamaa alikuwa sawa, but pia alikuwa ananiambia, buda, hiyo shule yako sioni ka inaweza, sioni ka inaweza. Na mimi nilikuwa najua tu behind my back alikuwa correct, but nilikuwa nasema, wacha nimalize nione maybe nikitengeneza hizi malori naweza fungua kigaraji kiangu kikubwa kia lori. Nilimaliza nikafanya job ka 4 months hivi, nikaona haiwezi. So jamaa wangu na yeye saa shida ni moja, watu wangu, shida ni moja. Shida ni mpaka wa leo, yani juzi tu venye amejipata kwa wheelchair. Huyu msee alikuwa anaingia kwa lori, anadisappear 1 month. Na hiyo 1 month si ati anaenda state to state analala kwa ase. Alikuwa tu akichapa 11 hours zake zenye ziko legal, analala hiyo 10. Sijui kuna zile hours unafaa kudrive ka lorry driver, mnaweza sema kwa comment venye hiyo system work. Akisha drive hours zake, na saa zingine walikuwa na njia time ile logbook haikuwa digitalized, walikuwa naiba mpaka wanachapa hata 16 hours driving saa zingine, alafu wanacheza na hiyo logbook, sijui aje. But huyu msee alikuwa ana drive, akilala akilala ameamka pap. Saa ingine unaona amenipigia simu ananiambia, buda, nishalala ka 10 hours kangu, nimekula, niko kwa barabara tena. Hiyo time busy ilikuwa.
Mpaka nikamwambia, "Buda manze, ninaona nikaa una drive over 80 hours a week buda, kwani kunaenda aje? Buda, unachapa job over 10 hours a day, 7 days a week, na unaibia tu masaa twingine juu. Hiyo si ni 70 hours plus, watu wangu." Nikamuuliza, we uko unafaa unarudi home at least hata ukuwe na off ya siku 3 every 2 weeks ama siku 2 tu every 2 weeks, then unarudi home, unakula poa, unapika chakula mzuri, unapack, unazifreeze. Hiyo inaitagwa, watu mashefu ziita meal prep. Unajichapa meal prep, unaambia mtu akupikia ama unajipikia. Kani mresh unamwambia akupikie, but unachapa meal prep safi safi, healthy, unazieka wiki 2, umerudi. Hata kaa umemaliza food, unakula tu hizo machakula za nje mara mbili tatu hivi. Lakini yeye alikuwa anachapa mwezi mzima, anaishi tu na McDonald's na akikula poa sana ni amepitia ka Golden Corral ama amechukua ka Chinese. Manze, hata hiyo chakula ya Golden Corral ukuwa overcooked na saa zingine haiko fresh. So watu wangu, saa zingine si poa. So nilikuwa namuona sana, nilikuwa juu saa ingine unaona ananiambia, "Buda, mgongo, mgongo." Namwambia, "Msee, wacha hii story, hii story punguza manze, uko na domob." Mpaka siku moja nikamwambia, "Fanya hivi basa, punguza zile mbuzi unachinjia wase, punguza hizo mbuzi unachinjia wase, alafu hizo mbuzi badala ya kuchinjia watu mbuzi kaa nne siku ile umeamua kuwa off wiki moja, badala ya kuchinja mbuzi nne the whole week, chinja moja, kuwa na fewer friends na kuwa jipange. Hata hiyo mbuzi ukichinja, katakata ujibebee chapo. Ukioda kwa mama wa chapo, oda kaa 100 ujibebee. Si tena upende watu excessively, unawachia chapo, wanarudi wanaenda home na chapo, wanaenda home na mbuzi. Alikuwa anapenda tu kuplease wasee sana, alikuwa anapenda kuplease wasee sana. Yani ile design huyu msee nilikuwa nashindwa, kwani amepata roho ingine ya Jesus ama amekuwa Mother Teresa, eh? Ama Gandhi? Hapa na Gandhi zi. Mnajua Gandhi alikuwa very racist, watu wangu. Nyi watu sifu Gandhi, yule Muhindi yule, ati yule Muhindi si usema ati alikuwa mnoma sana, alifight akapigania uhuru through peace. Do you know alikuwa na beg the Britons in East Africa wa recognize Wahindi wakuwe above wa Afrika, ndio at least juu wao wana believe na caste system. Juu alikuwa anatetea Wahindi wakuwe above Africans. Do you know that? Huyo Mahatma Gandhi alikuwa hero wa Wahindi, hakuwa hero wetu, for your information. So hii mambo ya, "Oh, even Gandhi said the great Mahatma," no, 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 he was never great for you as an African. He was bad for you, he was dangerous for you. Yes, tuendelee na story hiyo, ilikuwa tu by the way. But huyu jamaa alikuwa na daidai Mother Teresa sana. Mtu kashida niyo hiyo ndio mi sikuwa nakataa na nisaidia, but mi nilimsave. Ka sio mimi hange settle kwenye alisettle akiingia US. Ni mi nilimsettle down, nikaspend do mob sana kumsaidia, kumhost. Nilikuwa hata nambuyia nguo akiingia, lakini venye huyu jamaa alikuwa mwerevu hata kuniliko, akapropel maisha yake mbele, hata nilishindwa. But history ya health ndio nakwambia sasa imemuingiza kwa wheelchair. Akaanza kuumwa na mgongo, mara kidogo anasikia fatigue, mara kidogo hii. Sahii ako 40 hapo, ako 40. Mi naenda kunusa 45. Guy. Woi Jehova. Guy. Woi. Ay, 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 ay. By then ni sad kidogo. We, na Mungu anisaidie, Mungu wangu anisaidie. We, 45. Sijakuwa millionaire in dollars. Kuwa millionaire in shillings is another thing, lakini in dollars ndio everything. Mungu anisaidie juu mi hata kaa si milionea, ninaitwa Mwanyumba jina yangu. Ninataka kuwa na manyumba, si moja, si mbili, si tatu, si nne. Hizo maybe niko nazo, Lakini nataka kuwa na manyumba, yani nikuwe tu na ma real estate. Kijana yangu Ethan na hiyo kijana ingine Meshak wa inherit mali nyingi sana, yani wapate, yani maisha iko sawa. Hii 45. Hii, mtu wangu ka uko 45. Hey, tujikaze, tukaze mshipi, tung'ang'ane, no making mistakes, no making big mistakes, na kuomba Mungu atuweke poa by health. Juu mse wangu wako 40 sahi na ako kwa hii wheelchair. Okay, sikatai. Doki kuna venye anadai within a year or two he will be back to almost normal if he does what the doctor says and what the physical therapist says. So huyu jamaa ako na chance ya kurebuild, but ameambiwa mambo ya kuendesha lori X. Ameambiwa kuchapa job ni 4 hours a day. Thank God huyu jamaa ako na madereka wanne kwa barabara sai na ako na majob, so amekuwa akijikakamua, but hii mgongo aliivunja. Sahi hata ana dem, haezi sakata, haezi sianda hizo vyombos munanidigi. Hai, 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 hai. Haezi sianda. Ah, ngori, hauwezi sianda na 40 bado you are too young. Ii. Madam Director nikashindwa na kusianda na ako bado hata jagonga dhate, nikajenzi yaka akajagonga dhate, alafu nishindwe na kusianda, si nitaji mada man. Hey, ngori juu atakuuliza bana, hii miaka yake ni changa, lazima enjoy maisha yake. Ah, buda. So msee wangu, yani mgongo imelemea, but thank God mresho wake hata tulikuwa na yeye the other day, ako kwa hii story, hata yeye mwenyewe amenipe permission kuchapa hii story. Wao watch video zangu zote, so amesema peana hii lesson. Kasema huyu msee in 2 years ndio atarudi form, ndio hata ataweza kuenjoy gitadaine vizuri, mnaniget? So yani unaweza mess life ukikimbiza hii dola so much. Hiyo ndio point yangu. Make sure watu wangu, jiangalie, kula poa, kula poa na usioverwork sana. Hii mwili si ya chuma, si ya chuma watu wangu. Hii mwili ni blood na flesh, na ukioverwork manzee itakukataa, na ikikukataa, huyu jamaa wangu, to make matters worse, ako pre-diabetes, hajagonga diabetico but ako pre. Ndio maana even is a Mutingitile is not a yeah. Mnaona saa kwa nini singeweza kumention jina, juu ameniambia ni mwage unga, lakini ameniambia nisimention. Of course nitakuwa nimemchomea nikimmention, but it's a Mutingitile is no no is a no is no. Ah, noma watu wangu, noma noma. Wanaume kwanza wa lori, muachage kukaa wiki 2 kwa lori, mnaketi the whole day, the whole day. Makagare huwa inaungua polepole na backbone inaungua polepole, but hiyo ndio warning yenyu. Wacheni nimpee ingine tena ya 1 minute. Mzungu fulani nikifanya transport business back then, mnakumbuka nikimwambia story, nilikuwa nafanyia Uganda transport business ya kutransport wagonjwa wenye wanarecover ma injury na mamgongo na manini. Mzungu mmoja nilikuwa nambeba nampeleka huko Cameron, North Carolina, akitoka physical therapy. Hata mgongo yake ilikuwa almost useless, alikuwa nambeba na wheelchair van saa zingine, but alirecover, lakini hakuwa iweza kutembea upright. Reason, alichapa trucking for almost 25 years. Nyumba kubwa, bibi bado ni mchanga mchanga, amekuwa akikula pesa polepole, anakaa fiti. Bibi yake beshti yangu mpaka saa hii ni hawa ni wazungu sasa. So mi nikikatch up nauliza Idime, namuuliza ni aje, hazi yako sawa? Ananiambia amerecover sahii, anatembea na walker na nini.
Na huyo mzaia ako 60. 60 haufai kutembea na walker. Haufai. Ndio hivyo wase wangu. I hope nimempatia point yangu. Wenye nyinyi mna overwork sana. Ndio saa ingine inabidi. Saa ingine inaweza bidi. Hiyo job inakuja unaichapa. Wacheni simdanganye. Saa ingine mi huingia studio 7 asubuhi natoka karibu 1 in the morning. Ninachapa 18 hours. Lakini don't do that every day for a year ama every day for 6 months. Utajiumiza. Na kula properly. Mnaona watu wangu, mnaona ilibidi nichape managu. Ilibidi nichape managu. Ndio siku ichapa na fertilizer vizuri, lakini mnaona hizo managu? Ndio sahi Madam Director ako huku ndani anazipika. Anazipika sahi. So watu wangu, make sure munakula Kiafrika, msikule Kiuamerika. Hizi makuku zao hizi za Walmart zikuleni, sikatai, lakini jaribu kule ya kienyeji, kitu organic. Hizi makuku zina makemiko sana na hazikupati afya mzuri. So na pia mjaribu managu, pandeni managu or something. Nimekaa mkurealize hivyo. Panda tunyanya twako kando tu nini, ndio ukule natural saa zingine. But anyway, watu wangu, please come my love, dust and dreams. Nimetoka Makonge, Thika, where there was so much dust and all I had is dreams. Manze nikakuja US, nikadhania nimeclear dust. Ndio nilitoka kwa hiyo dust, nikakuja US, nikapata hizo dreams zangu zina come true, but nikapata more dust in different form. Haikuwa ile dust ya ukweli. Ya Makonge ilikuwa ya ukweli na dreams za Makonge zilikuwa za ukweli, but nilifika nikaziachieve mbio. Nilikuwa tu nataka kuwa na milioni 2 kwa account siku moja, nikaipata. Hata sikumaliza mwaka nilipata hiyo milioni 2 shillings. Sasa hiyo ndi dream aina gani? So nikakam, then nikaona, oh, I have to expand my dreams. So I came here, nikapata bigger dreams na nikapata different form of dust. Very challenging kuliko vumbi ya Thika. So nimerealize in everything you do, everywhere you go, there is dust and there are dreams. The question is, will you follow your dreams and fight for your dreams while still dealing with the dust? The dust, you have to let it propel you to your dreams. You know, munanidigi. I hope munaninauo. I hope munaninauo. Yeah, you have to let your dust propel you to the next level. Number two, the dust will always follow you, and you will always find dust everywhere out there. It will never end in your life. And your dreams, you should never stop dreaming. Ndio maana hii inaitwa Dust and Dreams. My story in fabric. Manze, endeni online mununue matisho. Nitaongeza quality ya tisho as we go. Quality ni hii itakuwa quality. Hizi nguo zitakuwa za $50, 100, but hii inatoka ka 30 bob online or 35, kitu kaa hiyo. Ni quality poa, but hii nisaidieni nijenge, ndio mkuwe mkiiona kwa maduka out there, watu wangu, mkuwe mkiiona kaa Nike, watu wangu, tafadhali, tafadhali. Yeah, so it could be that your dust ni hiyo mgongo inauma. You've achieved your dreams, but dust is lingering on. It could be that your dust ni story na immigration. It could be story na divorce. It could be family issues. Dust in your life could be sickness in your life. May it clear. May it clear. May you fight that sickness and be healthy, and then find better dust that you can deal with. Because dust is the only constant thing that will keep you moving forward. Dust and dreams. Watu wangu, kuleni poa na mchape tizi poa na muache kuoverwork too much excessively. Mr. Sam the Creative with Bananaland Media and Good People Society, watu wangu, na nimetoka.